Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah alladhi an'amana bi ni'mati al-islam wa kafa bihi an-ni'mah. Bushra lana ma'shara al-islam inna lana min al-inayati rukna ghayra munhadimi. Lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami ar-rusuli kunna akrama al-umami. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina wa habibana wa maulana wa qudwatuna wa qurratu uyununa nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yawmiddin. Amma ba'd. Laqad qala Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha sa'alaka 'ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, ni bahati kubwa kwa kuwa tumejaliwa kuwa ni Waislamu, na ni fakhri kubwa kwa kujaliwa kuwa ni Muislamu. Na tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyojalia mimi na wewe kuwa ni Waislamu, atupatie hidayah kuwa ni waumini, tuwe na imani. Unaweza kuwa Muislamu lakini ni bahati kubwa ya kuwa wewe utakuwa ni muumini, lakini huwezi kuwa muumini mpaka uwe ni Muislamu. Na baada ya kuwa sisi ni Waislamu, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujitahidi nafsi zetu kutujalia Mwenyezi Mungu na nafsi zetu ziwe tuwe tumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe tumtambua alokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika mashekhe na maustadhi wamezungumza mambo ambayo kwamba lau tukaweka tukasawirisha katika akili zetu ni mambo makubwa sana. Katika khutba ya Jumaa Imamu atuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kitu gani kiliteremshwa usiku wa Lailatul Qadr? Je, ndugu zangu Muislamu, ushawahi kufikiria? Ushawahi kutafakur katika akili yako ukasema ni kitu gani Mwenyezi Mungu alikiteremsha katika Lailatul Qadr? Na ndugu yangu wa pili akazungumza kuhusu dunia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ad-dunya ra'su kulli khati'at. Mimi nataka kuzungumzia ni jambo dogo lakini ni kubwa, ad-dua. Kwa nini tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mimi na wewe, si usiku si mchana, lakini hatutakabali dua zetu? Kwa nini? Na wakati masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, wakamwambia ya Rasulullah, hebu tupe habari, lau sisi tukiwa tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na ukaribu gani sisi na yeye? Masahaba watakujua lau wakimuomba Mwenyezi Mungu wao na Mwenyezi Mungu watakuwa ukaribu aina gani? Yani watajibua vipi dua wakati wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mambo gani yatawafanya wajibue dua zao wakiwa watamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndo Allah akatuambia wa idha sa'alaka ibadi anni, wakati waja wangu wakikuuliza ya Rasulullah, vipi tutamuomba Mwenyezi Mungu na vipi Mwenyezi Mungu atatujibu vipi, wajibu hivi. Nikikumbuka kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu atuambia wakallama Allahu Musa taklima, Nabii Musa alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwingi wa kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimwambia, ya Allah, naomba unikutanishe mimi na Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Alimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkutanishe yeye na Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Nataka nikutane na babangu Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Kwa malengo gani Nabii Musa ataka kukutana Nabii Adam alayhi salatu wassalam? Kipi kimemfanya Nabii Musa amefikiria mpaka kukutana Nabii Adam alayhi salatu wassalam? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia nabii yake Musa alayhi salatu wassalam, yani malengo yako wewe watakukutana Nabii Musa kumwambia nini hapa? Na Allah yuwajua, la yakhudhu sinatun wala naum, la ta'khudhu sinatun wala naum. Kwa Mwenyezi Mungu hakipiti jambo lolote. Yuwajua lengo la Nabii Musa alayhi salatu wassalam, lakini kwa kumuuliza tu ili sisi tupate ile message, kwa nini Nabii Musa alayhi salatu wassalam ni mtume wa Mwenyezi Mungu alitaka kukutana na Nabii Adam? Kipi ndugu zangu Muislamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, nenda katika juu ya jabali uswali rak'atayn. Baada ukishaswali rak'atayn utamwona Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Ndio turudi katika ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wa idha sa'alaka ibadi anni, waja wangu wakikuuliza kunihusu mimi, fa inni karibun ujibu da'wata da'i idha da'an, mimi niko tayari waniombe lolote wanaolitaka mimi nitawajibisha, lakini kwa sharti hili, fali yastajibu li, kwanza wanijibishe yale ninayoyataka mimi, wayafuate yale ninayotaka mimi, waniridhie mimi na mimi nitawaridhia wao. Walillahi mathalul ala. Mfano tuseme kwa sahihi, ukitaka kitu kwa gavana, ukitaka kitu kwa mbunge, ukitaka kitu kwa kansela, ukitaka kitu kwa rais, ikiwa wewe hautakuwa wamtii, sidhani kama atakupa. Na huyo ni rais, na huyo ni mbunge, na huyo ni gavana, lakini kitakuwa kizingiti kikubwa wewe mpaka umpate yeye, ikiwa wewe haumtaki. Lakini utafanya mambo yoyote hata kama huyataki, lakini kumfikia yule kiongozi. Kefu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utamfikia vipi? Mwenyezi Mungu akwambia fali yastajibu li, kwanza anijibishe mimi, nijibu mimi yale ninayoyataka, nifuateni ninayoyataka na muridhie yale ninayoyataka mimi, ndo mimi nitawajibu hao maswahaba. Hii ni message kwetu sisi. Hatuwezi kumwomba Mwenyezi Mungu ikiwa sisi wenyewe hatuyataki ya Mwenyezi Mungu, hawezekani. Ndio Ibrahimu al-Adham katika Salafu Saleh alisema mambo 10 ambayo kwamba alipita katika mji wa Busra akaambiwa, limadha nahnu nad'u wa lam yustajabu lana, kwa nini sisi tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila tunapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hatujibu? Ibrahimu al-Adham akawaambia, lianna qulubakum matat bi ashrati al-ashya, hakika mioyo yenu, huu moyo umekufa kwa mambo 10. Mutaomba muombavyo, lakini Mwenyezi Mungu hatawajibu ikiwa mioyo yenu yamekufa kwa haya mambo 10. Angalia mambo gani ambayo kwamba alisema Ibrahim al-Adham, asema araftumullaha wa lam tuaddu haqqahu, hakika nyinyi mwamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mumezitupa zile haki zake. Kwanza ndugu yangu Muislamu, addu'a ndo silahul mu'min, addu'a. Hizi ibada zote tofanya ni sababu ya kutakabaliwa dua zetu. Ikiwa ni swala Twataka swala zitakabaliwe. Ikiwa ni saumu, twamwomba Mwenyezi Mungu azitakabali saumu zetu. Ikiwa ni haji, kwenda haji, tuwamwomba Mwenyezi Mungu. Ni ibada twazifanya, lakini kuzifanya zile ibada ni kumwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie zile ibada. Ikiwa ni kutoa zaka, twajitakasa nafsi zetu, lakini vile vile twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mambo tunayoyafanya, ikiwa hata tujibu ama ikiwa twayafanya hataridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni haba manthura. Lakini dua ndo silaha ya muumini yoyote. Asema sisi twamjua Mwenyezi Mungu, lakini haki zake tumezitupa. Ikiwa miongoni mwetu sisi ni wazinifu, miongoni mwetu ni waizi, miongoni mwetu ni waongo, miongoni mwetu twala mali ya haramu, miongoni mwetu twala mali ya mayatima, wewe watarajia umuombe vipi Mwenyezi Mungu akutakabalie wewe? Ndio ile fali yastajibu li. Ikiwa hatutomjibisha anayotaka Mwenyezi Mungu ambao kwamba ataridhia nayo, tutakaa mbali nayo. Mwenyezi Mungu hakujibu. Omba uombavyo, simama utakavyosimama, swali utakavyoswali, funga utakavyofunga, lakini ikiwa hauna wasila na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hautajibishwa chochote unachokifanya, utaachiwa zote amali zako, kwa sababu eka katika bongo lako na fikra zako. Ikiwa utaswali swala zako, Mwenyezi Mungu hana faida na swala zako. Ikiwa utachuma yale mali utakayochuma, Mwenyezi Mungu hataki, khazaini yake ishajaa. Hana shida na mali yako Mwenyezi Mungu, hana shida na nguvu zako, jabari wako hana shida nazo. Chochote utakachofanya ni faida kwako wewe, si faida kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mtihani tuliopewa katika hii dunia. Sasa tukitaka jibishwa dua zetu, lazima tuwe tutarejea hakika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili asema, zaamtum annakum tuhibbuna Rasulallah wa taraktum sunnatahu. Sisi twadai twampenda Mtume Muhammad, tudai tujifakhiri namna utakavyojifakhiri, twampenda Mtume, lakini sunna zake tuko mbali nazo. Angalia, ulimi uko na athari kubwa kwa binadamu, lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka ulimi hapa mbele ya kano chako, ameweka ndani. Kwanza kuna huu, alafu kuna meno, alafu ndo utapatikana ulimi. Vipi, ni maana gani Mwenyezi Mungu kuweka ulimi? Ulimi ndo unaotamka. Ikiwa ulimi hautamki, yani hauwezi toa ya haya maneno yanayotoka yanatoka kwenye ulimi. Ulimi ndo atamsha kila kitu. Sasa Mwenyezi Mungu ameweka milango miwili katika ulimi wako. Kabla hajafunguka, ujisawiri katika ufahamu wako na kitu gani watakatamka. Ikiwa Mwenyezi Mungu ni fundi amekufanyia hivyo, je, huo ulimi wako ataka uwe vipi? Jambo la tatu akasema, qara'atum Qur'ana walam ta'tabiru bihi. Tusoma Qur'ani tu ni mayaka, ingawa hatusomi sasa Qur'ani, tumezigura wala hatuna kazi nazo, hatuna haja nazo sasa. Qur'ani zipo tu. Ustadhi hapa asema kumi la mwisho watu kimbia madukani. Ustadhi hapa amesema kumi la mwisho watu hata kupikiwa hakuna, lakini siku hizi tangu kumi la mwanzo ya Qur'ani pia ishagura. Angalia Mwenyezi Mungu atuambia mwenye kuigura Qur'ani atamfanya nini? Angalia Mwenyezi Mungu fundi asema nini? Wanahshuruhum yawmal qiyamati a'ma. Binadamu ni mwingi wa saili wa kuuliza, atamuuliza Mwenyezi Mungu, lima hashartani a'ma wakad kunta basira. Mwenyezi Mungu, ilikuwa naona mimi na mato yangu. Hapa kuna mato mawili, kuna mato ya kuona haya juu na kuna mato ya moyo. Moyo una macho na macho ya juu. Atamwambia Lima hashartani a'ma wa kad kunta basira, nilikuwa naona ya Allah, kwa nini umenifanya nikawa ni kipofu sioni sasa? Mwenyezi Mungu akatamwambia nini? Kadhalika lakad ataita ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma, leo nishakusahau mimi, so umenisahau, nimekuletea kitabu changu shifaan wa rahma, ni pozo la moyo. Ukisoma Qur'ani hakikian utaona moyo wako uko na amani. Alladhina amanu wa tatmainu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatmainul qulub. Mioyo yapata raha, mioyo yapata amani, mioyo yapata ladha ya kufanya ibada ikiwa utashikamana na Al-Qur'an Al-Karim. Ndugu zangu Waislamu, dua ndo silaha ya muumini. Nisiwachoshe kwa wakati, natamani niendelee, lakini wakati pia umeenda, kila mmoja uko na kazi ataka kufanya. Inshallah sitaki niwachoshe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikimalizia kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam, wakati alivyoonana Mwenyezi Mungu akamletea Nabii Adam alayhi salatu wassalam, huyu hapa. Angalia Nabii Musa alayhi salatu wassalam alimuuliza suala gani Nabii Adam alayhi salatu wassalam? Alimwambia, babangu, sisi sahihi twafaa tuwe tungekuwa tuko peponi. Kipi kilichokufanya ukaingia na tamaa ya kibinadamu ukalila lile tunda ukateremsha kwenye ardhi? Nabii Musa alayhi salatu wassalam amuuliza Nabii Adam alayhi salatu wassalam, kipi kilichokufanya ukaghurika na sahihi sisi twafaa tungekuwa tuko peponi, tusingeyapata haya tunayopata, tusingeudhiwa namna tunavyoudhiwa. Lakini kipi, ni tamaa gani ilikuingia wewe ikakufanya wewe ukayafanya yale ulioyafanya, tukateremshwa katika hii ardhi? Nabii Adam alayhi salatu wassalam fatabassam, akatabasamu na kumwambia haya maneno Nabii Musa alayhi salatu wassalam, akasema, hakika Mwenyezi Mungu ameniumba mimi takriban kwa miaka 40. Sasa yale miaka 40 aliyoniumbia nayo alikuwa ashapanga mpaka ile ajali ambayo kwamba nitakuwa nayo, lakini silaha yangu mimi ni ile Mwenyezi Mungu alionipatia mimi ni addu'a, ni kumnyenyekea na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo tuliopewa sisi. Sasa lazima tuweke mawasiliano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kihakikian, kinafsia. Hizi nafsi zetu lazima tuziregeshe nyuma na tuyafuate yale anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutapatikana na kujibiziwa zile dua zetu tunazoziomba. Nyumba zetu zitatengea. Sasa hii nyumba zetu zimekuwa na taabu, nyumba zetu zimekuwa na balaa, nyumba zetu zimekuwa na mashaka, nyumba zetu zimeondoshwa raha, nyumba zetu zimekuwa ni maaraka, imekuwa ni pahali pa vita. Katika manyumba zetu itakuwa ni kama, tukienda majumba yetu itakuwa ni kama Ghazwatul Badri, ni kama Ghazwatul Uhud katika majumba zetu. Sasa hii yamekuwa namna hiyo, ni vita mchana na usiku, si vita vya wake zetu, si vita vya watoto, si vita vya kinyumba, si vita vya maisha. Kila aina ya vita vimejaa katika nyumba zetu. Namna gani tutazitengeza hivi vita? Namna gani tutaondokana na haya madhara tulionayo? Sio madhara ya korona. Ndugu yangu Muislamu, korona haina madhara kwetu sisi, wala haisitubabaishe wala isitutie katika adhkani zetu, mabongo yetu. Korona, hakuna korona. Korona ni nafsi zetu. Maisha yamebadilika kutokamana na nafsi zetu. Mwenyezi Mungu hambadilishi mtu yoyote, la yughayyiru ma biqaumin Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, nafsi zetu zilivyobadilika ndio Mwenyezi Mungu akatuacha tubadilike. Lakini ardhi aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hini hini, hakuna ardhi nyingine, hakuna dunia nyingine. Mji ni ule ule aliokuwa ulioko mpaka sasa Maka ndio aliokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mji ule ule wa Madina ndio alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu kilichobadilika, ni sisi tumebadilishwa na tukabadilika, kwa sababu tumeghurishwa na vitu vingi, tumeshughulishwa na vitu vingi, tumeshughulishwa na mambo mengi, tumeacha yale mambo muhimu ambayo kwamba ametuletea sisi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfumo kamili tumeuacha. Majumba yetu yamekosa raha, ile TV moja tu ambayo kwamba ulionunua ni wewe mwenyewe, hakuna alioinunua ile TV isipokuwa ni wewe, hakuna alotia ile wifi isipokuwa ni wewe mwenyewe, hakuna mtu alotia dishi isipokuwa ni wewe mwenyewe. Na sijasema hazifai, sijatamka kuwa hazifai, lakini zinavyotumikiwa ndo hazifai. Utaona swala za pita, lakini watu wameshughulishwa na musalsala, vipindi vya kuendelea. Hivi vipindi vya kuendelea ndo zimewashughulisha. Mtu anaweza kukaa kwenye TV tangu saa 12 mpaka saa 5 za usiku akiwa ameshughulishwa na zile TV. Kuna vipindi karibu vitano visita ambavyo kwamba hata hataki apepese macho yake, pia akipepesa ameona amechelewa. Sasa ikiwa sisi tumeshughulishwa na vipindi ambavyo kwamba vatutoa sisi imani na madili ya Kiislamu, kefu ile raha tutaipata wapi? Ni maswali ambayo kwamba sio sisi twa Ramadhani yatuacha. Shekhe ametuambia ni sisi twaiacha Ramadhani, lakini hii ni Ramadhani pia sio mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu watu wafunga. Baada ya Ramadhani pia watu wafunga, sio Ramadhani peke yake watu wafunga. Kuna siku ya Jumatatu, kuna Alhamisi, kuna Ayyamul Bidh watu wafunga, na kuna funga kila aina ambayo kwamba mwanadamu yuwafunga. Ukiweka nadhiri utafunga, ukifanya hivi utafunga, ukikosea hivi utafunga. Funga ziko, lakini hususia huu mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ametushishia nini? Sikizeni ndugu zangu Waislamu, shahru Ramadhan alladhi unzila, ni mwezi wa Qur'ani. Huu ni mwezi ambao kwamba sisi twafaa tufungamane na Al-Qur'anul Karim. Mwezi tuufungamane na Al-Qur'anul Karim, tuishike kwa kufasiriwa, tuishike kwa kuisoma. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubadilishe hizi hali zetu, atupeleke katika ahsanil hal, aturegeshe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa tumechukua mutmainna. Iji ila rabb mutmain, akwambia irji ila rabbika radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tuipate hii janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, janna ambayo kwamba hakuna kitu kitakosekana ndani yake, janna ambayo kwamba kuna mambo mazuri ambayo kwamba hayatapatikana pahali popote isipokuwa hapo peponi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahi sina elimu yoyote mbele ya maustadhi zangu, ya mashekhe zangu wako hapa. Mimi ni katika yule mwanafunzi wa mwisho kwa wao. Sina walimu wowote, sina ushekhe aina yoyote, ni natabaruku tuna maneno yao na yale walionifundisha ndo nayazungumza, lakini sina elimu yoyote ambayo kwamba naweza kusema niko nayo, na najua nimekosea pahali pengi. Ikiwa nimemgusa yoyote, naomba msamaha.
Ikiwa pia nimezungumza machache ambayo kwamba yameniingia mimi mwenyewe na amemridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuombeane dua, tuwe ni wenye kuyafuatilia, na insha Allah Mwenyezi Mungu akitukundulia wasaa wengine tutakuja siku nyingine insha Allah. Tumefurahika vile ustadha ametukarimu na ametupa ihtiram, na nyote mliosikiza Mwenyezi Mungu ajalie huu wakati wenu mliopata muwe ni katika saada ya kesho mbele akhira. Mwenyezi Mungu awatilie, awekee mezani yenu ya hasanat inshallah. Sote rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ajirna minan nari salimin wadkhilna aljannata aminin wa tawaffana muslimin walhiqna bis salihin. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i matrudin. Allahumma la tukhrijna fi hadha al-makan wa lana dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la daynan illa qadayta wa la mayitan illa rahimta wa la maridan illa shafaita wa la asiman illa zawajta wa la qata'ta illa aslahta wa la hajatan min hawaij ad-dunya wal akhirah illa qadartaha wa yassartaha ya arhamar rahimin. Allahumma ya dafi al-bala wa ya sami' ad-du'a wa ya kashif ad-dhulli wal balwa, isrif anna wahfazna min al-qahti wal waba wat-ta'un wal jala wal harki wal bala bihaqqi nabika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ij'alna min al-faizin, Allahumma ij'alna min ash-shakirin, Allahumma ij'alna min ash-shakirin. Allahumma azim as-sultan, ya qadim al-ihsan, ya da'im an-ni'am, ya kathir al-jud, ya wasi' al-ata, ya dafi al-bala, wa ya sami' ad-du'a, ya hadir laysa bighaib, ya mawjud inda shadaid, ya khafi al-lutfi, ya latif as-sun'i, ya halim la yajal. Salli ala sayyidina Muhammad wa ridwan as-sahabati ajma'in. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla, wa anta rabbuna haqqan wa nahnu 'abiduka rika, wa anta lam tazal lidhalika ahla. Ya muyassir kulli asir, wa ya jabir kulli kasir, wa ya sahib kulli farid, wa ya mughni kulli faqir, wa ya ma'mana kulli makhif, yassir alaina kulli asir, yassir alaina kulli asir, fataysir asir alayka yasir. Allahumma la yahtaj bayan wa tafsir, hajatuna ilayka shay'un kathir, wa anta alim biha wa khabir. Allahumma inna nakhafu minka wa akhafu mimman yakhafu minka. Allahumma najina mimman la yakhafu minka. Allahumma arzuqna bainaka allati la tanam, warzuqna bikafika alladhi la yuram, warhamna biqudratika alaina fala nahlika anta thiqatuna wa rajauna fi kulli lahzatin abada, adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fi din wa barakatan fil umri wa sihhatan fi jasad wa sa'atan fi rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa shahadatan inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut wa afwan inda al-hisab wa amanan min al-adab wa nasiban min al-jannah, warzuqna ila wajhika al-karim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana amanna bima anzalta wa tabana ar-rasula faktubna ma'a shahidin fabi'na ma'a adh-dhalimin. Allahumma ihdina ila siratal mustaqim siratal ladhina an'amta 'alayhim wa la taj'alna minna wa la minna min adh-dhalin wa la mudhillin. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma tahiyyatun fiha salam wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bil uqad wa tanfarij bil kurab wa tuqda bil hawaij wa tunal bil raghaib wa husnil khawatim wa yusad ghamama bil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lah walhamdulillahi rabbil alamin.